Ni dhahiri kwamba Wakenya wengi wamepata msukumo wa kurudi madarasani wakipania kupata shahada ya juu ikiwemo degree ili kufanikisha ndoto zao za uongozi hasa katika ulingo wa kisiasa. Madiwani hawa wa eneo la Eldoret wanaopania kugombea nyadhifa za ugavana na useneta katika uchaguzi mkuu ujao waliamua kurudi katika vyuo vikuu, na hilo huenda lisitimie iwapo mahakama itatoa uamuzi utakaoegemea upande wa aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Ndile ameitaka mahakama kufutilia mbali sheria inayodokeza kuwa gavana au senata katika uchaguzi mkuu ujao lazima uwe umehitimu na kuwa na shahada ya degree. Kinachosubiriwa ni uamuzi wa mahakama kuu hapa jijini Nairobi kuhusiana na kesi hii iliyowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile na madiwani wengine 800 dhidi ya mswada uliopitishwa bungeni kwa yeyote anayetaka kuwania kiti cha useneta na ugavana katika uchaguzi mkuu ujao lazima awe na shahada ya degree. Uamuzi huo utatolewa tarehe 29 mwezi ujao. Katika kesi hii Kalembe ameitaka mahakama kufutilia mbali kipengee kilichopitishwa na bunge tarehe 27 Agosti mwaka jana kwamba ni sharti uwe umehitimu na shahada ya degree ndio uweze kuwania nafasi hizo, ikiwemo kuwa rais. Nafasi nyingine kama za ubunge lazima mtu awe amepata shahada ya chini kabisa ikiwa ni ya shule ya upili. Kupitia wakili wake Evans Ondieki, Kalembe alimwarifu Jaji Mumbi Ngugi kuwa jamii kama za Ogiek na watu wanne pekee wenye shahada hiyo ya degree na huenda wakakosa uwakilishi kamilifu. Na vile vile upande wa lalamishi umedai kuwa kipengee hiki kinakinzana na kipengee 38 cha katiba ya Kenya kinachoashiria kuwa kila Mkenya ana haki ya kuwa mpiga kura na kuwania kiti chochote cha uongozi. Na si hayo tu, Kalembe anapinga sehemu inayodokeza kuwa lazima mtu awe ameishi humu nchini kwa kipindi cha miaka 10, akidai kuwa kitawakandamiza wale wanaishi nje ya Kenya na ni Wakenya. Upande wa utetezi umeitaka mahakama kutupilia mbali kesi hiyo kwani iko sambamba na katiba mpya. Kesi hii ya Kalembe si ya kwanza, tayari kuna kesi mbili kotini zinazopinga kipengee hicho cha katiba. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.